Yaani nimekaa hapa nje kwangu nasema huku ni kwangu. We, Jesus is Lord. Yaani nimekaa hapa kwa kabench kangu, kwa nyumba yangu. Mungu ni mkuu yani. Ndio nawaambiaga watu wangu usiai kufa roho yani, usiai kufa moyo. Yaani we, mtu alikuwa analalia hey, mattress inatoshana carton board. Guy. Yaani kama Mungu alinitoa mahali alinitoa, aki usiai give up. Don't ever give up yani. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Nimepoa hapa kwangu. We! Alafu uniambia ati we! Unajua ile madharau tumepitia mtu wangu ndio tufike mahali tunasema ati hapa ni kwangu. Yaani nimekaa. Bro, hakuna jirani hata anaweza kuja kuniuliza unafanya nini, unakaa hapa chini una record video. Nitamwambia hapa ni kwangu, nitafanya nitakavyo. God nakushukuru. Mimi nakushukuru God kwa sababu umenitoa mbali. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. So leo na by the way, before tuanze, kama if you are new here, karibu sana. Karibu kwa hii channel yetu mazee. Feel free kufinya subscribe, alafu finya hiyo notification bell, utakuwa part of the Kenyan American Home family, utapata notifications kila time nina upload video. So leo nimefikiria kuambia by the way nini, juu hii swali inaulizangwa, what is the best visa naweza kuja nayo? The best visa ni ile itakuleta hapa US. Kusema tu kweli, the best ni ile itakuingiza. Shida ni kuingia tu, uende pale embassy upewe visa, hiyo ndio shida kubwa. The best visa for you ni ile visa itakuingiza America. Ukishaingia hapa America, mtu wangu, kuna navigate, utajituma sawa sawa. Lakini tuseme ukaulizwa, yani uko qualified, ukaulizwa what is the best visa naweza ingia nayo America kama immigrant. Na kuna watu watakupatia different answers. Kuna mtu ataanza DV lottery. DV lottery ni visa poa sana. Juu ukipata hiyo DV lottery, upate hiyo visa na ukuje, utakuja ukiwa permanent resident, utakuja kama green card holder. Lakini hiyo process yote ya kufika hapa kutoka ile time uliangalia ukapata umeshinda to the time utapewa hiyo visa, bro, hiyo bili yote wewe ndio unajisimamia. Wewe ndio unalipa kila kitu, unalipa hiyo immigrant fee unalipa medical fee, unalipa hiyo fee ya kuproduce ako kakadi, unalipa fare. Ukiunganisha kila kitu inakuja kama 250,000 mtu mmoja kulipa kila kitu ya green card. Alafu ukikuja hapa America itabidi umelearn system. Ukilearn system, unakuja hapa mazee, unajihustlia, hopefully unakuwa na host juu huwezi pewa kama Kenya, huwezi pewa visa kama una host. Unakuja hapa host anakuweka, host anaweza kuwa mzuri, host anaweza kuwa mbaya, anaweza kutesa. Alafu hizi vitu zingine una hustle mtu wangu, una hustle driving license, una hustle kupata social security. Ikifika mazee ni kujipanga mpaka mahali upate apato, wewe ndio unajisukuma. Sawa sawa. Visa fiti sana ya kukuja nayo hiyo ni DV lottery. Sawa sawa. Hiyo mimi yani tunaongea ukapewa, yani ufunge macho uchague ile visa unataka na uko qualified. Tutaongea the best na nitawaambia the best nikimalizia. Watu wengine wanaweza sema kuna hii visa ya kukuja na spouse. Unaletwa hapo na mbabas. Anakuleta hapa America. Hiyo visa sio mbaya by the way. Lakini saa ingine lakini ubaya sasa inakaa alafu after so na process yote mtu anasimamia ni bwana yako. So hopefully bwana yako akona do, akona mukuchu. Juu kama hana do mtu wangu utateseka. Utateseka sasa itabidi umeanza kutafuta joint sponsor. Mtu wako lazima akuwe na do ndio process hiyo. Lakini sasa ile kitu watu inapata na watu hapa hivi especially juu ya mademu wengi ndio huu importiwa kuliko maboy na wazungu. Sawa sawa. Lakini cheki hii kitu, umefika hapa. Umefika hapa hivi na ile kitu yushtua watu ni perception ya vile unadhani mzungu wako anaishi versus reality vile mzungu wako anaishi. Watu wengi hukujanga hapa alafu wana realize, boom, guy, nilikuwa dhani mse ni source, ako na bungalow, ako na kwake, alafu unakuja una realize, guy, kumbe mse amesota mbaya. Yeah? Mtu ana ile do nilikuwa nadhani yako nayo, ndio unakuta hapa hivi unakaa unapigwa hiyo character development, unajipanga. Unajipanga. So hiyo inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mbaya. Ukikuja hapa pia itadepend na mtu wako vile anakushikilia. Mtu wako ndio atakushikilia story za hopefully ako na mahali pa kuishi, gari na nini na kadhalika, yeah. So hiyo ukaniuliza mimi sio the best. Sawa sawa. Tuende kwa, oh, na nikikuja hapa na shule niko na full scholarship. Shule F1 visa ni visa mzuri sana. Hata ukikuja hapa na full scholarship na unini, ukuja hapa na full scholarship, kila kitu imelipwa in terms of shule. Bado ukifika hapa hivi utapatana na ma restriction. Unafanya kazi sijui 20 hours a week during school time, alafu yani kandege kameamua kupita saa ile tuna nini ya. Unafanya kazi 20 hours a week ama unaona? Ama una nini? Ama during the summer unaweza unapatiwa 40 hours. But still unaanza kama student, mtu wangu, una hustle from the bottom. Una hustle from the bottom. Life ya student si rahisi vile, but una hustle. So kama nikaulizwa the best, haiwezi kuwa student. Kuna hizi work visa kama J1. Work visa ya J1 ni poa. Ukuje kama hapa kama mwalimu J1, mwalimu exchange, ukuje hapa kama nini, sama nini, camp counselor. Hiyo ni visa mzuri juu unakuja hapa kufanya wera. Unakuja hapa kufanya wera lakini hauna makara. So itabidi umetafuta namna ya kupata makara. J1 ni non immigrant. So unakuja hapa unaanza kupata makara. Student pia utaanza kupata makara. Yeah? So si J1 haiwezi kuwa, J1 haiwezi kuwa ati ndio hiyo visa. Tunaenda P visa, P visa ni fiti. Unakuja hapa kuchapa magig, bado hauna makara. Sawa sawa, itabidi umehustle makara. Na unacheki hizi work visa zote, uende mpaka H1B. H1B ni mzuri, uko na degree, unakuja hapa kufanya kazi but bado hauna makara. So hii haiwezi kuwa the best visa unachagua. Unaangalia mtu wangu, visa ni mingi. Unakuja na kuna A ya government officials, kuna G ya watu wanakuja na hizi international organizations akina NATO, akina World Bank, IMF na nini. Visa mzuri lakini bado hazina makara. So which is the best visa, mtu wangu? Ukaulizwa uchague na uko qualified, which is the best visa unaweza kuja nayo US? Na the best visa unaweza kuja nayo US ni visa inaitwa EB3 visa. EB3 visa ya kazi, and especially kukuja kama nurse. Hiyo ndio the best way unaweza ingia America. Juu kuja na EB3 kama nurse, ukuja na EB3 kama nurse, lazima ukuja na agent. Ukuja na agent, agent anakuninia, anakuhustlia kila kitu. Kuna ma agents mingi sana zinaweza kuleta hapa kinursing. Unaona? Kuna ma agents kama Avant, MedPro, kuna Interstaff, kuna Passport USA, O'Grady Peyton. Ma agents ziko na kila agent inatofautiana, lakini kuna agents wanaweza maze kutoka from the beginning to the end, wanacater kila kitu, even though utalipia baadaye in terms of ile miaka utafanya, utaingia contract now. Lakini why kukuja na nursing na EB3 visa is the best visa unaweza kuja nayo, ni vile hawa wasee wanakupanga. Hawa wasee wanakupanga kidesign, yani wanaweza cater kila kitu until ufike hapa US. Sawa, ukishafika hapa US, mtu wangu, watu wanakusaidia kuchukua social security, wanakusaidia kuchukua driving license, wanakusaidia mambo ya apartment, wengine hata wanakusaidia kunini mpaka unapata apato. Unajua saa ingine kupata apartment ndani ya US ni ngumu. Wanakusaidia stories za credit card, wengine hata kununua gari ya kwanza wanakusaidia. Yani kukuja hapa kama nurse, mtu wangu, unakuja kama umepangwa. Alafu the best thing about hiyo kukuja kama nurse ni unakuja kama umeanza kufanya kazi. Unakuja kama uko na green card yako, wewe ni permanent resident, unakuja Kama umeanza kufanya kazi, unalipwa. Unalipwa, mtu wangu. Alafu on top of hiyo unashughulikiwa hizo vitu zote nimeongelelea. No wonder ukicheki nurse amekuja US, mtu wangu, si ajicompare na watu wengine. Juu unapata msee kaa huyo anasaidiwa maka kuchukua gari. Kuchukua gari, mtu kama huyo anaweza chukua gari hata 50,000 US dollars. Alafu usiai kijinini kimbelembele ukuja hapa, mtu wangu, ati uende unataka kwenda kufanana na mtu kama nurse. Utaumia. Utaumia. Nurse ni mtu anapangwa fiti. Nurse ni mtu anapangwa fiti. Wewe unakuja pengine umekuja na visitor visa. Wewe sijui umekuja na student visa. We, hey. So hiyo ndio the best kwa sababu maze vile wanakuketa but vile wanakuguide ukifika America. Na some of hiyo agents, yani ile nini, unapata a safe landing. Ile landing, mtu wangu, unasikia ka safe landing. Safe landing watu wa DV lottery hawapati. Safe landing hata watu wanakuja hapa na mabwana hawapati. Bana. Zinakupatia pia independence, nakupatia hiyo independence na nini. Si ati kukuja hapa na nurse life ni ati life ni mteremko nywe. But in terms of the best way kukuja hapa America ni kukuja kama nurse. So why am I telling you this? Juu najua sasa naongelesha either students ama wazazi mko hapo nyumbani. Uko hapo unajaribu kufikiria ni career gani inaweza ingiza mtoto wangu. Mtoto wangu nitamsaidia ni nini? Ni course gani ataenda kusoma? Na ndio hapa nakwambia kama it is possible, nursing is one of the best nini anaweza soma. Nursing iko marketable kila mahali. Nursing ukitaka kwenda Gulf utaenda. Nursing ukitaka kwenda Europe utaenda. Nursing ukitaka kwenda Australia utaenda. Nursing ukitaka kwenda Canada utaenda. Nursing ukitaka kuja US utakuja. Juu ya shortage na how important the nursing career profession is. So uko hapo badala mazee usijui, unajua kuna tu course twingine tunapelekaga watoto wetu tunasoma pale Kenya. It is a waste of money, kitu haiko marketable, haiwezi patia mtoto any nini ya kusucceed. Ndaka mtoto akijaribu kuangalia vile anaweza toka atoke nje aende majuu hawezi pata option. Kuna tu course twingine, mtu wangu, tuko tu only Kenya, hazitabulikani mahali kwingine. Kwanza kuna tungine twa medical field, mtu wangu, sijui tunaitwaje, sijui clinical what something something, tuko related, si nursing but ni tu vitu tu kwa tuko tu tunajulikana Kenya. Ukitoka nje ya Kenya hakuna mtu anajua ile kitu huyo mtu anafanyanga. Uto tukosi ni tu afadhali si tu nini uingize mtu asome diploma ya nursing. So kama uko hapo kama mzazi, hiyo ndio inaweza kuwa one of the best ni unaweza set mtoi wako asome kitu kama hiyo diploma, hata nyumbani, even though hata hawalipi mshahara mzuri Kenya, hata nyumbani kukosa job kama nurse ni bana, ni hard kukosa pia job kama nurse. Juu everywhere wanahitaji manurse, hata kama wanawalipa vibaya, kupata kazi hata ukiwa Kenya ni easier than other professions. Alafu anapata hiyo, anapiga kwa working experience, after hapo anatafuta agent, na ma agent siku hizi wanakuja kurecruit hapo mtaa. The only thing ana need ni kupasa kwa exam ka NCLEX. After hapo hawa watu wanakupeleka ka process kote. Ukitaka kujilipia unaweza, but pia kama hauna do, hii agent itakulipia kila kitu. Alafu unafika hapa, unaingia hapa. Even though utakuja hapa uletwe sijui ocha na mavitu zingine, utaanza America in the best possible way. The best possible way, by the way. Hey. So ukiwa hapo mtu wangu nauliza, what is the best visa naweza pata? Ningekuwa spoiled for options. EB3 visa, skilled EB3 visa, especially visa ya nurses. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio hiyo visa, watu wangu. Otherwise wadau, mimi nawapenda sana wazee na walombotovu. Nikimalizanga video nawaambiaga, by the way, kama unataka kutuma do home, Tap Tap Send is the best app unaweza tumia kutuma nayo do mtaa. Type code yangu TKAH, hiyo promo code TKAH, ukitype TKAH, the Kenyan American Home. Niko na watoto hapa wanapiga makelele, sijui kama mnanisikia ama sijui kama hii nini yangu ina filter noise. Lakini promo code ni TKAH, the Kenyan American Home ikiabbreviatiwa. Ukiweka hiyo code Unapata bonus ya $20 ukitumia mtu mtaa. So ukituma more than $50, huyo mtu anapata $20 extra. So ukimtumia 100 anapata 120, ukituma 200 anapata 220. Alafu pia mazee, Tap Tap Send is one of the best apps in terms of rates unapata ukituma do home, ukituma do home. Watu wangu, unajua mimi nawapenda sana zaidi ya sana. Na thank you so much for the support na love mnanishow. Again, kama umekuja hapo wewe ni mpya, umemaliza hii video man na huja subscribe, make sure umepiga hiyo subscribe. Otherwise mimi nawapenda sana mazee, na until next time. Si ni hivyo watu wangu? Fiti man, fiti man, fiti man.